Freshi.
Tuna shoot.
Maneno yenyewe yote yanaingia huku. Jamani huku tasahau.
Stand by. Action.
Habari ndugu watazamaji. Mimi kwa jina naitwa Dr. Hudi Hudi. Ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Leo nawaleteeni bidhaa nzuri.
Turudie, turudie tena.
Leo nawaleteeni habari njema.
Turudie tena. Alafu usiwe serious sana, yani ongea kawaida eh.
Lazima hiyo tension kama
Natakiwa niangalie kamera au nisiangalie?
Eh, iangalie hii kwa sababu unaongea na.
Ndio maana nilikuwa naogopa.
Eh, iangalie kamera.
Nikajua nisiangalie.
Iangalie kamera ni
Leo natakiwa niangalie.
eh.
Leo nawaleteeni bidhaa nini?
Leo nawaleteeni habari njema kuhusiana na urembo
Leo nawaleteeni habari njema inayohusiana na masuala ya urembo.
kwa wadada na
Leo nawaleteeni habari njema inayohusiana na masuala ya urembo kwa wadada, wamama, wazee, vijana na
Sio kama mbona ukiwa unaenda hivyo unaenda tu ndio vile
Okay.
leo nawaleteeni habari
vile tu
Eh.
njema inayohusiana na masuala ya urembo. Leo nawaleteeni habari
kwa wadada.
Twende.
njema. Habari njema. Nianze mwanzo?
Mm.
Stand by. Action.
Habari ndugu watazamaji. Mimi kwa jina naitwa Dr. Hudi Hudi. Ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini kwetu Tanzania. Leo nawaletea habari njema na nzuri inayohusiana na masuala ya urembo kwa wadada, wa mama, wazee, watoto wadogo na hata wakaka pia inawahusu.
Ah, anza. Usikate.
Bidhaa zenyewe zinatokana na uchakataji wa zao la chikichi.
Bidhaa zenyewe zinatokana na uchakataji wa zao la chikichi.
Ah, hizo movement huko zinasikika.
Jamani, hawa watoto basi wazuieni maneno yenyewe mengine hayashiki.
Tunamaliza hiki vitu vizito.
Bidhaa zenyewe zinatokana na uchakataji wa zao la chikichi.
Bidhaa ya kwanza nitakayozungumzia ni sabuni itokanayo na zao la chikichi.
Bidhaa ya kwanza nitakayoizungumzia ni sabuni itokanayo na uchakataji wa zao la chikichi. Ehe.
Sabuni hii imetengenezwa na kuchanganywa na manjano.
Muunganishie na neno lingine.
Endelee.
Ili umalize kwamba sabuni hii imetengenezwa kutokana na zao la chikichi kwa kuchanganywa na manjano.
Eh.
Sabuni hii imetengenezwa kutokana na zao la chikichi, imechanganywa na manjano.
Ah, tuirudie sasa kwa usahihi.
Yaani sahihi kwamba
Twende. Action.
Sabuni hii imetengenezwa kutokana na zao la chikichi na imechanganywa na manjano.
alafu sababu ya kuelezea kazi ya manjano kama tunavyoelewa kwa wadada inahusiana na tiba ya kuondoa madoa. Unaona kazi ya chikichi, kazi ya manjano ndani ya chikichi
Kazi ya manjano ndani ya chikichi
inahusiana na
na kuondoa madoa.
madoa.
Kazi ya manjano ndani ya chikichi inahusiana na kuondoa madoa usoni,
Ni
mikunjo, makovu yaliyokuwa sugu, na hata wale ambao wanatumia mafuta makali mpaka wakajichubua rangi mpaka imebadilika. Mtu anakuwa huku ana rangi mbili, huku ana rangi tatu, ngozi inakuwa imeungua. Sabuni hii iliyotokana na zao la chikichi inaondoa madoa hayo, makovu hayo yote yanayotokana na kuungua kwa krimu ama kwa kujichubua, na hufanya ngozi inakuwa soft na inakuwa nzuri. Hata kwa wale ambao wanene, mapaja yao huwa yamechubuka, wanakuwa na makovu kwenye mapaja, sabuni hii inaondoa makovu hadi ya kwenye mapaja. Ile inakuwa sawa sawa kama ni fungus. Hii sabuni inaondoa fungus iliyokuwa kwenye mapaja mpaka mapaja yanakuwa meusi. Jamani wadada, wa mama, Wakaka na hata watoto. Hii sabuni haina madhara aina yoyote, anatumia mtu yoyote yule, hata uwe na makovu ya aina gani inaondoa.
Aina nyingine, sifa nyingine, tuhamie kwenye bidhaa nyingine.
Fuatacho
Kwenye hii
Kwa sabuni au kamaliza.
fuatacho kwenye hii sabuni, maneno mengine
amegusa vitu vingi kuhusu fangasi nini, miwasho huko, mafuta ya nywele sasa.
Sawa, fresh eh? Ah, tunakuja nanili bidhaa nyingine.
anza tafuta nywele.
Tuna hii nyingine nayo inaitwa sijui.
Lazima Chikichi hair food inahusiana na nywele.
Chikichi Hair Food, na hii nyingine inaitwa Chikichi Hair Food.
Sasa utazungumzia kunenepesha nini? Kunenepesha, kukuza mba, miwasho.
Twende.
Niendelee.
Bidhaa ya pili nitakayozungumzia.
Na hii nyingine ni mafuta ya nywele Chikichi Hair Food. Haya ni mafuta ambayo, yani sijui nikwambie nini, nywele yako kama ukiiona haitaki kukua, suluhisho ndo hili hapa. Ukiona nywele yako imeshindikana, suluhisho ndo hili hapa.